Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hapa KMC Stadium Mwenge, Simba ameendelea kutakata kwa mabao 5-0 mbele ya Pamba Jiji. Nipo na Mzaramo. Mzaramo, umeutazama mchezo. Ni wazi kwamba mnahakikisha viporo havichachi.
Lazima haswa Simba hii ya ubaya ubwela, kila tunachohitaji, kila kinachokuja, na haswa kabisa ukiangalia mtu wa kumfanyia ubaya ubwela yule anayoanzia mdhamini wake G. Ikianzia udhamini wake G tu basi lazima umfanyie ubaya ubwela. Naamini wameridhika, maana walikuwa wanasema wanakumbuka. Sasa ile wanakumbuka, sisi tumewaonyesha kwamba usungu msungile mdodo, mkulu miago usungululiana. Kumchungulia, unamchungulia mtoto mkubwa mwenzako utapata nayo. Sasa sisi tuko kafu huko tunashindana na kina Mamelodi kina nani nani. Kwa hiyo huyu mtoto mdogo sisi tunamchungulia tu, hawezi kutufanyia lolote. Kwa sababu ukimchungulia mtoto hawezi kukupiga, atacheka tu. Lakini ukimchungulia mkubwa mwenzako atakuja atamaki, mtapigana. Ndio maana tunasema Kizaramo usungu msungule mdodo, mkulu miago usungululiana.
Mzaramo, unamaanisha hizi bao 5 kuna mtu pia zimemuhusu?
Sana sana. Unajua huyu alichukua 5, alafu kuna yule Dodoma alikuja siku zile hivyo hivyo. Unapokuja kwa kutukamia, lakini ni washukuru hawa leo walivyokuja hawajaanza ile kupoteza mchezo, kupoteza muda. Wamecheza kwa muda, walikuwa wana hakika labda wanaweza wakapata chochote kitu, basi na sisi tukawashukuru. Wametuona kama saizi yao vile, basi na sisi tukawapelekea moto vile wanavyotaka.
Mchezo wa kwanza Mzaramo ulikuwa mgumu sana kule Mwanza. Pengine ni ile ahadi ambayo aliwekewa Pamba Jiji tofauti na huu wa leo.
Miahadi ipo, si hamna timu tunayocheza hizi ahadi ujue zina amahama tu. Hakuna timu tunayocheza nayo alafu ahadi isiwepo. Miahadi ipo na zina amahama. Kwa hiyo hiki walichokuja, unajua tumeenda kwao, tupo kwenye pichi ya kwao, wametutoa mchezoni siku ambayo tunafanya mazoezi, lakini walivyokuja, unajua uwanja ukiwa kidogo ngwanju ngwanju, alafu mkiwa mnapambana sana, mnakuwa ngumu kuingia. Lakini ili kapeti umeiona KMC Stadium iko vizuri.
Imetulia.
Elia Mpanzu anafanya anavyotaka. Yaani ule mpira kama anaushika mkononi anakwenda.
Anakimbia nao.
Lakini ukimwangalia Charles Ahoua alipiga faulo moja ile kama yule mchezaji wa Arsenal ule kauzungusha.
Kwamba Ahoua ni sawa sawa na Declan Rice. Ile faulu.
Si umeiona mwenyewe ndugu yangu, kaizungusha imeenda kwenye kwapa, kipa kabaki kasimama tu, ama anaambiwa ndogo hilo, anashangaa da.
Haina utofauti sana na ya Rice hii.
Kwa sababu ukimtaja Charles Ahoua basi ndio tunakwenda kwenye mfungaji bora, maana kila siku ana sasa kama hii kachukua 3, yeye kaondoka na mpira, na mechi ya KMC akiondoka na tena na mpira.
Mzaramo, umemtaja Jean Charles Ahoua. Kulikuwa kuna maneno mengi sana kuhusiana na Stephane Aziz Ki na Jean Charles Ahoua. Ni wazi kusema msimu huu Jean Charles Ahoua ni bora kuliko Stephane Aziz Ki.
Bwana mbingu na ardhi, Stephane Aziz Ki sasa hivi amekuwa mnene kama Mzaramo.
Stephane Aziz Ki?
Amekuwa mnene kama Mzaramo, uwanjani mzito, yale mashuti yake kupiga hawezi, assist sasa hivi guu lake zito. Kwa hiyo shughuli ishaisha, kaingia kwenye mapenzi, basi mwache aburudike na mapenzi yake, mwili unakuja. Weka mpime kilo zake, alafu muangalie alivyokuwa zamani anakimbia. Sasa hivi akabi akipokonywa mpira anakaa, yeye anataka mpira, anakuwa mzuri akiwa na mpira, akiwa hana na mpira basi hana lolote.
Ni wazi nimekuuliza kutumia kauli kwamba Ahoua ni bora kuliko Aziz Ki msimu huu.
Sana usimfananishe na huyo mbingu na ardhi. Yani bora wangekuwa wanawiana kidogo, lakini mbingu na ardhi. Ukitaka kuamini hicho, kama kuna mshabiki anabisha, basi akamwangalie Ahoua vitu alivyovifanya, assist zake, lakini ufungaji wake wa magoli, umeona alafu anachukua mara ngapi man of the match, alafu akamwangalia Aziz Ki, utaona mbingu na ardhi. Ahoua hawezi kufananishwa na mchezaji yoyote pale. Sio Elia Mpanzu tu, kwa sababu Elia Mpanzu sawa na wale wote kina Pacome nani nani wawe zaidi ya 25. Sasa lakini Ahoua wawe kama 11 tu basi.
Bwana Che Malone Fondoh na mwendelezo wa kuonekana fitness yake bado haijakaa poa sana. Hii hapa haiwaumizi kwa sababu anaendelea kuonesha tabia za kutokuwa fitness, yani kuna makosa anayafanya kwenye safu ya ulinzi. Hii kwa mashabiki mnaionaje?
Kwa mchezaji akiumia, mtu kama unakuwa unajua mpira, basi hayo ni mambo ya kawaida. Wala huwezi kusema hayo. Katoka sehemu mbaya ya majeraha, sasa anaingia kurecover, ndio unaona hata nafasi yake inakuwa finyu, lakini yupo Kalabusha bo.
Anafanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo wakati Karaboue anaendelea na yeye anakuja kurecover kupambana na yule. Tumemwangalia Agustino Okejepha, alikuwa mara nyingi hapo hachezi, lakini leo kacheza kaonyesha mpira mzuri sana. Umeona? Kwa hiyo hiko ni kitu cha kawaida. Lakini mwangalia Joshua Mutale Budo. Budo amefanya mambo makubwa sana. Budo amefanya mambo makubwa sana ndani ya siku hizi mechi 3-4. Yaani anakuja kuibuka na anatufanyia makubwa mwishoni wakati tunaenda kula vipolo. Na vipolo vya tajiri havichachi kwa sababu maoveni yamejaa. Muda wote unapasha tu unakwenda. Kwa hiyo tunashukuru hiyo.
Una baya, una baya.
Mau Kigamboni mzee wa bandari huyo.
Unaongelea kwa sababu unaongelea kwa sababu hii haikutoshi, hii haikutoshi.
Mau Kigamboni mzee wa bandari. Huyo ndo Mau Kigamboni, mshabiki nguli wa Simba, mzee wa bandari.
Hii haikutoshi. Wewe hii wewe una baya.
Mau Kigamboni.
Hebu iongelee Simba kwanza.
Mau Kigamboni mzee wa bandari.
Iongelee Simba. Haya. Iongelee Simba baba.
Nadhani mashabiki kila siku wakimsikia Mau Kigamboni mzee wa bandari, leo wamemuona.
Kumbe ndio
Huyo ndo Mau Kigamboni mzee wa bandari. Ana baya na Simba yake huyo. Sasa unasemaje bwana?
Mzalamu amesema tarehe 15 hawaleti timu. Kushinda kwa Simba mfululizo hivi, mbio za ubingwa ligi kuu zimekuwa ngumu kiasi gani?
Kama we kuweza utaleta kama hivi Mpanzu anavyofanya balaa, Charles Ahoua anavyofanya balaa, Kibu Dennis anavyofanya balaa, leo na Lateba Mbida anavyofanya balaa, Joshua Mutale kaamka kwa nguvu, anakokonoa pale katikati. Ukitaka ya mvaba mvabue anakwenda, ukitaka piga niondoke sambusa anaingia kwenye 18 kwa beki gani? Sasa hivi tuseme ukweli tu, wallahi wa billahi, Baka kashuka kiwango. Sio Baka yule tuliomzoea, kashuka kiwango. Anacheza nani? Ile ukuta wao ukiangalia fullback ya kulia kule do nyambu nyambu umenyambuka. Unafikiria wanamweka nani? Yokwasi miguu yake tena imekuwa haifai kwa ndano.
Yanga hapo haki
Kushoto kule Shadrack Boka hamna kitu, utamchezesha mtoto mdogo.
Baba.
Kwa hiyo balaa liko uzito.
Wanasema sasa hivi wanaweza wakahamia Zenji kama mambo ya utitisi yanaendelea hapa, kama mnaonekana mnapendelewa.
Sio utitisi, utitisi wanafanya hao. Nyewe waandishi kwa nini hamuambii ukweli? Mnawapotezea. Mimi nimemuona msemaji wa Singida siku zile anasema oh, kocha alikuja kidogo na taaluma kuwapima Yanga kwa kocha kaweka kikosi cha tatu. Unacheza na Yanga timu inayoongoza ligi na we unagombania nafasi ya tatu. Unaweka hiyo unasema nani ni mtego huo. Kwa hiyo unaangalia unaona hivi vitu gani. Na ukitaka kujua hivyo kama huo utitisi upo kwao, katika vilabu vyao vyote walivyovidhamini, hamna hata klabu moja aloleta upinzani akatoa draw. Sasa unajiuliza, akapata japo pointi moja tu kwa Yanga. Unajiuliza kwa sababu gani? Je, vile vilabu ni dhaifu kuliko timu zingine? Unaona JKT kaambulia pointi moja na mpira kapiga, alikuwa amfunge. Sasa wale wengine kina Singida, kina nani, Tabora kaambulia, au wengine unawaona hamna kitu. Ina maana ukija hapo ndo unagundua wale wadhamini wote mikataba yao pointi 3 lazima, lakini wengine home and away magoli 12.
Mzalamu, ukiwa kama mshabiki wa soka kwenye hili kuhusiana na tarehe 15, lipi la kuiambia bodi ya ligi pamoja na TFF?
Bodi ya ligi haina baya. Mpira unakuwa kila siku. Watanzania wanapenda mpira kila siku. Kila siku sie maisha yetu tunataka kuona ligi inachezwa tu. Watu waangalie mpira. Leo Azam TV anawekeza kwa sababu anaona watu wanaangalia mpira, wanalipa vingamuzi hivi na hivi. Sasa bodi ya ligi unaiambiaje? Wewe ukamseme Almas Kasongo mabaya, ukamseme Wilfred Kidao, ukamseme Karia mbaya, ana mafanikio chungu mzima mpaka wanaogopa. Rais wao si alitoka hadharani na kumsifia. Ukiwa unakosa kitu unachokitaka. Unajua sasa hivi walipofikia, kwa sababu wakiweka nyayo tumeweka mguu. Akibandua nyayo yake tuko sisi. Aidha tunamzidi moja au nini. Ndio maana unaona hatuchezi kwa sababu anajua ile ya mwisho tukicheza tu tukimfunga Simba bingwa. Ehe, nao ndio hicho sasa anakimbia. Kwa hiyo kwenye haya wanayoyasema sisi hatuwezi kulalamika. Haya yanakuwa kama maisha ya ngedere. Ngedere sio kwamba haitaki chai. Chai kuipata ndo mtihani. Sukari anapata wapi? Kijiko, makuti, kibiriti, anaenda kula mahindi polini. Kwa hiyo ndo hayo wanajinasibu tu, lakini wanalitaka ili kombe. Kwa hiyo wanaona lina ugumu wake.
Lakini wanaona kama moja,
Msimu wa mwaka jana, mwaka juzi na nini hadi saa hizi unamuona yuko juu pointi 8, pointi 7.
Na ameshatangaza.
Haya hayakuwepo. Lakini hii kwa kuwa Simba ya ubaya ubwela, unavyotaka ndio tunavyokwenda, basi wananungunika tu.
wanaona kama wanaonewa sana na bodi ya ligi.
Wanaonewaje?